He, sijawapa umbea. Nakwambia nilivyoshuka pale airport leo nikakutana na mbaba mtu wa makamu hivi anaendesha V8, akaniambia msichana, nakuonaga mtandaoni, naomba nikusalimie. Nikamwambia shikamoo baba kwa magoti. Si unajua unatakiwa uwe na heshima kwa watu wa kanda ya Ziwa. Wamesema kodi ya kwanza ni kushuka, nikashuka. Akaniambia nakufuatilia sana na wale vijana wako, unapambana sana, hongera. Nikamwambia asante baba. Akaniambia umefikia wapi? Nikamwambia mimi nitafikia apartment. Oh, very nice, very demure. Hiyo demure hakuisema, lakini mimi nimeongezea. Akaniambia sasa nipe namba zako za simu. Mimi na project kubwa sana na wewe. Nikamwambia project gani baba? Mimi nikawa naogopa pale, naona aibu. Unajua mimi bado mdogo yani nina ile haiba. Nikawa naona aibu pale mbele za watu. Akaniambia get in, get in, don't feel shy, feel comfortable. Nika get in. Nikaingia pale kwenye ule usafiri. Akaniambia mimi nina malengo makubwa na wewe. Yani nilivyokuona, yani nimeguswa. Nikamwambia asante, nateseka juani, jua langu, baridi yangu baba, asante. Akaniambia sasa basi, na nimesikia una project yako ya mnada pale Gandhi Hall tarehe 18, 19 na 20. Mimi nataka nikusupport. Nikamwambia Mungu asante, Mungu asante, umeniona mja wako, umeniletea mtu Mungu. Nimeteseka mimi nile masikini na mwenye dhambi. Finally. Nikamwambia asante baba. Akaniambia sasa kwenye hiyo siku ya mnada tarehe 18, 19 na 20 nitakuletea pale mke wangu na watoto wangu wakusapoti kwenye huo mnada. Nyie mlijua nini? Mlijua nini umbwa nyinyi? Umeteka sikio huku hivi hadi mwingine ameacha kuoga, hadi mwingine alikuwa anakula ameganda. Umbea wewe. Mnada ni tarehe 18, 19 na 20. Kwa hiyo jamani, huyo baba akasema ataleta mke wake na watoto na dada wa kazi, tena wanawake wawili. Ni mtu wa ndoa za mitala, kina Jonasi. Kina Jonasi ni polygamist mzuri tu. Akasema nitaleta wake zangu wa kusupport. Familia yake ni heavy. Kwa akija pale vyombo, kununua vyombo vya milioni 5 sio shida zake. Jamani, mlete wake zenu Gandhi Hall, matajiri wa Mwanza, leteni wake zenu kwenye, njoo spoil mke wako pale. Njoo chop money pale. Chop money kwenye mnada, my wife. I want to spoil you. Mlete pale. Jamani, vitu vidogo vidogo, little things matters wanaume. Mlete pale madani mke wako mspoili mavyombo ya milioni 10. Sio shida zenu wakazi wa Mwanza. Wanaume, hey. Mnada ni tarehe 18, 19 na 20, location Gandhi Hall. Tukutane hapo matajiri. Bye. Ulijua nini? Yaani uli expect tumalizieje hiyo story? Kwenda mwasherati wewe. Bye.